Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, usalimie kwa maamkizi yaliyokuwa bora, maamkizi ya Kiislam, kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na pia nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, yani kabla ya kufungua, tuweze kukumbushana machache na hasa masala ambayo yanataallak na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, masala ambayo yanataallak na ibada hii ya funga ya mtukufu wa Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naam, ndugu yangu Muislam, bado niko katika kuelezea utofauti au tofauti ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na miezi mingine. Kwa nini mwezi huu umekuwa maalum? Tumesema mwezi huu Allah ameufanya maalum kwa kuwa nazala fihi al-Quran, Quran imetelemka katika mwezi huu. Allah tabaraka wa taala akafardhisha funga kwa umma huu katika mwezi huu wa Ramadhan. Umekuwa maalum kwa sababu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, fihi, ndani ya mwezi huu wa Ramadhan Lailatul Qadr, kuna usiku mmoja wa cheo. Mtu akifanya ibada basi inahesabika mtu huyo ibada yake ni bora kuliko miezi 1000. Lakini pia ndugu yangu katika iman, ni kumbushe tu khasahu Allahu tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala ameufanya mwezi huu ni maalum kabisa, ameufanya kuwa ni maksus. Jaala qiyama lail sabab limaghfirati dhunub, kwamba kisimamo amejalia Allah tabaraka wa taala kwamba kisimamo cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan basi ni sababu ya kumtu kufutiwa au kusamehewa makosa yake, kusamehewa madhambi yake. Kama thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, yeyote yule ambaye atakayesimama kisimamo kwa ajili ya kuswali katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, imanan wa ihtisaba, kwa imani kabisa na kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyu asamehewa madhambi yake yale yaliyotangulia. Kwa hivyo hii ni khasais Ramadhan, ndugu zangu katika imani, kuonesha kwamba ni namna gani Allah tabaraka wa taala ana mapenzi kiasi gani na umma huu. Ile kusimama tu katika mwezi huu wa Ramadhan, basi anasamehewa makosa. Walihadha shuria lilmuslimina lisunnati nabii sallallahu alaihi wasallam an yaqumu layali ramadhana jamaa yusallu fil masajidi khalfa imam. Imefanywa jambo la kisheria, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu, kuswali misikitini nyuma ya imam, kuswali jamaa. Ndugu zangu katika iman, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man qama ma'al imam, yule ambaye mwenye kusimama pamoja na imam, hatta yansarifa, mpaka imamu akawa amemaliza, kutiba lahu qiyamu leila, mtu huyu anaandikiwa malipo ya kisimamo cha usiku. Sasa leo imekuwa mtihani kidogo, mtu aweza akaswali rakaa kadhaa pamoja na imam lakini hamalizi, huyo aondoka. La, ndugu zangu katika imani, tusimame na imam pamoja, imamu akamaliza, basi inakuwa sababu ya sisi kupata maghfira, inakuwa sababu ya sisi kuandikiwa malipo ya kisimamo cha usiku. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni miongoni tu ya khasais Ramadhan. Kwa hivyo tumekumbushana haya ili tuone Kwamba mwezi huu ni mwezi maksusi, mwezi huu ni tofauti kabisa kabisa na miezi mingine. Mwezi huu una mambo maalum na haya yote ni kwa ajili ya umma huu. Kwa hivyo mimi na wewe tujitahidi tuweze kuyapupia ili tuweze kupata fadhila nyingi kabisa zilizopo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mpaka hapa ni kuage ndugu yangu mtazamaji, mpaka kipindi kingine tutakapokuja tena insha Allah taala kukumbushana masala mbalimbali yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, yanayofungamana na ibada yetu ya funga. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.